Kufuatia lile tukio ambalo limetokea maeneo ya Kimara ambalo nilileta juzi hapa kuhusiana na mtoto huyu aliyeungua, dada yake kiukweli ametufanyia mambo ya ajabu, kwa sababu wakati tuko tunafanya utaratibu mzuri wa kuweza kumsaidia mtoto aweze kupona, maana kuna baadhi ya Watanzania wamejitokeza na kutoa pesa zao kwa ajili ya matibabu mazuri ya mtoto huyu ili aweze kutengemaa vizuri, aendelee na shughuli zake. Leo alfajiri dada huyu ametoroka na huyu mtoto. Sasa haijajulikana wamekwenda wapi, kwa sababu majirani wamejaribu kumfuatilia, wamejaribu kumkimbilia mpaka barabarani, lakini hawakumpata. Nimeongea na jirani, tumsikilize jirani ambaye alikuwa ameenda hapo asubuhi kwa ajili ya kumwangalia mtoto, ndo akakuta mtoto hayupo.
Asubuhi saa 12 nikaenda kumuona. Kabla sijafika nikasikia kwamba mbona mtu wenyewe anataka kwenda kumuona hayupo. Nikamwambia kaenda wapi? Akasema katoroka. Tena vitoto vile viwili vya kwake na yule mgonjwa watatu wametoroka asubuhi. Nasikia jana wamenunua mkate dukani na juisi, leo asubuhi wameondoka. Hata tuliposikia wameondoka, tukaanza kuwasiliana naye kwenye simu, tukajifanya kama askari, kumuuliza yuko wapi, akasema niko Mbezi na subiri gari naenda Morogoro kwa mamdogo. Nikamwambia unaenda Morogoro, unaenda kwa Morogoro kwa mamdogo nani? Nikakwambia. Akasema ni mamdogo aliniambia niende Morogoro. Nikamwambia basi rudi. Akasema hivi sasa nishakata tiketi, hawataki kurudishia nauli. Tukamwambia hivi tuje tuongee nao, sisi watarudisha nauli yako. Akawa anagoma goma. Basi tukachukua bodaboda tumwahi Mbezi. Tukafika Mbezi pale tukaambiwa kweli alikuwepo na yule mtoto jinsi alivyovalishwa kanga watu wakajua kumbe ni kaungua. Tukamwambia ilikuwa kaungua, akasema alikuwa anatembea, tukasema kwa vile wa kiume kaingia suna labda.
Ila jitihada bado zinafanyika. Mimi nilipata namba ya simu ya mama yao ambaye anaishi hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni Morocco, lakini nilivyompigia simu, nilivyomuelewesha shida yangu kwamba naomba nionane naye, sijui mwenyewe aliona vipi. Kwa hiyo akawa hapokei simu yangu, kwa hiyo hajanielekeza anakaa wapi, sijapapata bado. Sasa wakati ndo huku tukiwa tunaendelea kupambana, leo nilikuwa nimepanga niende pale kwa ajili ya kukabidhi hizi pesa nilizopewa za kumsaidia mtoto kuhusu chakula na matibabu. Ndio hivyo, dada mtu amekimbia asubuhi na huyo mtoto.
Amepanda gari ameshaondoka. Tukabidi tupige simu polisi wa Kibaha. Polisi wa Kibaha akasema hivi gari zote zilizopita muda ule zimekaguliwa, hayupo. Sasa sijui kaelekea wapi. Na lakini ratiba yake inasema anaenda Morogoro. Kwa kama kupanda gari alipanda gari za Dodoma au Iringa. Mimi jana jioni nimeenda pale nimemkuta, nikamuuliza mtu anaendeleaje, nikamkuta anakula. Akasema anaendelea vizuri. Nikamuuliza habari za dawa, akasema vidonge vibaki vitatu na malizia leo. Nikamwambia basi kesho asubuhi nitakuja unipe hizo dawa nikazione nikamnunulie. Alafu jioni nilikuwa nishaongea na daktari aende akamuoshe kidonda amchome na sindano, kwa sababu kwenda hospitali kila siku ni kazi. Sasa tunawapataje? Maana yani bora hata tumpate yule mtoto tu, maana yule hata hawezi kwenda kumuuguza, atamuua kabisa naona. Sasa ndio nasema tusaidiane, tufanyeje ili tumpate, maana nasikia na Morogoro. Na yule sasa hivi simu yake haipatikani kazima. Sasa tusubiri subiri mpaka jioni, lazima ataifungua tu, huku tunafanya mawasiliano na mama yake. Nikamuuliza nini mtoto anapenda kula, akaniambia mimi napika anachokitaka yeye sasa hivi. Nikamwambia, nikakuta pale shangazi kaja jipya, lakini sikufuatilia, kumbe ndio yule alikuwa anapakia nguo zake na pale nyumbani kamwacha mtoto mwingine darasa la 4. Hata mtoto mwenyewe anasema mimi sijui ameenda wapi, hata hela hajaniachia. Wamesema eti atanitumia hela kwenye simu. Sasa atatumia simu ya nani wakati mtoto hata simu hana? Mimi na yani sio lakini tungemkuta leo Mbezi na angekula makofi. Kwa ndio hivyo sasa.
Jitihada bado zinafanyika ili aweze kupatikana, tujue yuko wapi, na kwa yoyote atakayemuona. Na inasemekana mtoto amemvalisha kanga, kwa hiyo mtoto akiwa anatembea anatembea mwendo kama vile mtoto ambaye amewekwa suna, jinsi anavyotembea, lakini anatembea hivyo kutokana na majeraha aliyoyapata. Sasa amemvalisha hivi kanga. Kwa hiyo mtu ukikutana naye huko, binti huyu unayomuona hapo akiwa na mtoto hivi anatembea, na kwa sababu yuko na watoto wake wawili, afu yuko na huyu ambaye anaumwa, basi ujue ndio huyo. Jamani, tuambiane ili tumwambie mtoto tunamhitaji aende akatibiwe hospitali, sababu kikubwa tu ni matibabu, huyo mtoto aweze kupona. Usiache kusubscribe na kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu.